Bwana siku zote nawe.
Asante sana. Nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ambayo ameturuhusu tukutane tena kwenye nafasi ambayo huwa tunakuwa nayo kila siku ya kushiriki ukweli wa Biblia na mambo ya kweli yaliyo katika Biblia. Yesu akawaambia wale waliokuja kumjaribu, wale Mafarisayo, wakawauliza kuhusu kuoa na kuoana mbinguni. Yesu akawaambia, mnakosea kwa sababu hamyaelewi maandiko wala nguvu zitendazo kazi ndani mwetu. Kwa hivyo tunataka tukae kwenye andiko kila wakati, tuwe tunapitia maandiko, tusikilize sauti ya Mungu kupitia maandiko, na Mungu ataturekebisha na kutuweka katika nafasi nzuri, ili tunapoamka kushiriki neno hili tusilishiriki katika michezo, maana siku zimeisha. Hizi ni siku za mwisho. Tunataka tuendelee haswa ile sehemu ya kanisa siyo jengo. Kanisa ni mimi na wewe, ni mwili wako. Kwa kanisa ambalo Yesu Kristo alikuja kulianzisha, ni yeye mwenyewe mwili wake ukiwa ni kanisa, na sisi ni viungo vya huo mwili. Yesu Kristo akiwa ndiye kichwa cha kanisa, yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Kwa hivyo tunafaa tuelewe hili katika maandiko, ili tusifike mahali tukakosea. Kuna wale watu ambao tumeweza tukawalaumu kwa sababu wameingia kazini Jumapili. Kuna wengine ambao tunawalaumu kwa sababu hawajaweza kufika kanisani Jumapili. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka Roho wa Mungu atusaidie kuelewa. Je, tunafanya vizuri? Kwa sababu kuna kitu ambacho tunafaa tuelewe. Sheria ambayo Yesu Kristo alileta kwetu, sheria mpya ambayo ilikuja na ukuhani mpya wa Yesu Kristo. Kabla ya hapo, wacha tuangalie, je, kanisa, tunapoongea kuhusu kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Kuna kitu kingine ambacho tunataka tukaongezee. Sisi tunapokuja pamoja, mimi na wewe tuunganike pamoja kwa ajili ya kuujenga mwili huu wa Kristo au kuukamilisha mwili wa Kristo, kwa sababu mimi ninakuhitaji wewe na wewe unahitaji yule mwingine, ili vipawa hivi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu ameweka ndani mwetu vitende kazi, na hiyo ndio inaitwa kukamilisha mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu mimi mimi peke yangu siwezi nikaukamilisha mwili wa Kristo. Ninakuhitaji wewe na wewe pia unahitaji yule mwingine aliye na kipawa fulani, mimi nina kipawa fulani. Zote tukija pamoja sasa ndo tumekamilisha mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kuja kwetu pamoja, wewe mwenye kipawa fulani, yule mwenye kipawa fulani, mimi mwenye kipawa fulani, tukija pamoja, sasa hilo ndilo linaitwa sasa kanisa. Tunafaa tuelewe hivyo. Kristo anakuhitaji wewe, Kristo ananihitaji mimi, Kristo anahitaji na yule mwingine, ili tuje pamoja tukamilishe mwili wake. Kwa hivyo tunataka tuendelee kujifunza neno la Mungu. Sisi wote tunaoamini katika Kristo na tunaoamini katika zawadi maalum ambayo Yesu Kristo alileta kwetu, pamoja na kufuata yale ambayo alitufundisha, ndio sasa tunaitwa kanisa. Kanisa sio tu lile ambalo mtu ameamka chini akatengeneza na akatengeneza sheria zake, lakini hilo tunaweza liita shirika la kibinadamu tu, lakini kanisa ni mimi na wewe tuliokubali zawadi maalum ambayo Yesu Kristo alileta kwetu, tukaikubali na tunafuata masomo au mafundisho ambayo Yesu Kristo alitufundisha. Sasa sisi ndiyo kanisa, kwa sababu sisi ni viungo vya kanisa lenyewe ambalo ni Yesu Kristo. Hebu tuendelee kujifundisha kutoka kwenye Biblia. Kuna sehemu ambayo unaposoma Biblia unapata kwamba Yesu aliingia mahali akapata watu wanafanya yale yale ambayo yanafanyika katika makanisa ya sasa. Wanauza na kununua, wanabadilishana vitu tofauti tofauti.
Na Yesu akasema, hii sio sehemu ya biashara. Hili sio soko la kuuza na kununua. Hii ni nyumba ya Baba ya sala. Na akasema hii nyumba, amesema tena katika maandiko kwamba yeyote atakaye haribu nyumba yangu nami nitamharibu. Kwa hivyo yeyote anayelikeuza au kukeuza sehemu ile ya ibada, na sehemu nyingi zimekeuzwa kuwa ni kuuza na kununua. Kwa hivyo kanisa la kweli ni lipi? Kanisa la kweli ni mimi na wewe. Hebu tuingie katika maandiko tuendelee kujifunza. Na kumbuka kitu kimoja kabla ya kuingia kwa maandiko. Mtu yeyote ambaye anatenda au amefanya nyumba ya Mungu kuwa ni nyumba ya biashara, kuwa ni sehemu ya kuuza na kununua, anaita ghadhabu ya Mungu. Ninaongea kuhusu mwili. Mwili huu haufai kuwa ndani na vitu tofauti tofauti, vitu vinavyochangia ghadhabu ya Mungu. Mwili huu unapaswa kuwa mtakatifu kama alivyo Bwana mwenyewe. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo japo kuwa alikuja katika mwili wa mwanadamu, akaishi maisha ya kibinadamu, akapitia majaribu yote kama vile binadamu anaweza akapitia, lakini Biblia inatuambia kwamba yeye hakutenda dhambi. Biblia inatushauri nini sisi kama kanisa au viungo vya lile kanisa ambalo ni mwili wake Yesu Kristo? Nasi tuishi maisha yale yale, maisha matakatifu na kutembea katika njia za Bwana, njia zinazompendeza Mungu. Tunaendelea. Yesu anazungumza. Hebu tusome katika Yohana 2:19. Kuna kitu ambacho Kristo Yesu anatukumbusha. Biblia inasema hivi, 19. Yesu akawajibu, lipomoeni hili hekalu nami nitalijenga tena kwa siku tatu. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo anamaanisha pale. Lipomoeni hili hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu. Kuna kitu ambacho kinafanyika hapa. Wale Wayahudi wakamjibu, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nao wasema utalijenga kwa siku tatu. Lakini yeye hekalu alilolizungumzia ni mwili wake. Biblia inasema hivyo. Hekalu alilokuwa Yesu Kristo analizungumzia ni mwili wake. Ina maana gani? Ina maana kwamba Yesu Kristo ameturahisishia. Badala ya kumaliza pesa zetu hapa, badala ya kumaliza rasilimali zetu hapa, ameturahisishia kwamba mwili wake ndilo hekalu sasa lililo kamili na lililo halisi na ni la kweli. Kwa hivyo sisi tukiwa viungo kwa mwili huo wake, basi sisi pia ni makanisa. Ndio tumejifunza katika Wakorintho wa kwanza 3:16, na unaposoma pia Wakorintho wa kwanza 6, Biblia inaendelea kutuambia yale yale ya kwamba miili yetu hii sasa ni hekalu la Mungu. Miili yetu hii ni hekalu la Mungu. Ndio Yesu anawaambia kwamba lipomoeni hili, basi na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Na Biblia inazidi kutuambia katika Yohana 2:20 ya kwamba 21, lakini yeye hekalu alilozungumzia ni mwili wake. Baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, wanafunzi wake wakakumbuka yale aliyokuwa amesema, ndipo wakayaamini maandiko na yale maneno Yesu aliyokuwa amesema. Sasa kufufuka kwa Yesu, alipofufuka, alipokufa na kwa siku tatu akafufuka, akalijenga hekalu lililo la kweli. Kwa hivyo sasa hivi wewe na mimi ndiyo hekalu la kweli. Yote unayotenda kule nje ndiyo yanaonyesha iwapo unamwabudu Yesu Kristo au unamwabudu Shetani. Tunataka tuzidi kuendelea kuelewa kitu hapa. Yesu sasa hivi, kwa sababu yeye ni hekalu, tukiingia kwake hapo tunakutana na Mungu. Maana kazi ya hekalu ilikuwa ni mahali pa kukutania na Mungu. Je, sasa hivi tunakutana wapi na Mungu? Tunakutana na Mungu kwa Yesu Kristo. Tunafaa tuelewe hilo. Kama Biblia inatuambia katika, hebu tusome katika Timotheo wa kwanza 2:5. Nataka wewe uelewe hili ambalo ninazungumzia hapa. Timotheo wa kwanza 2:5.
Nataka uelewe hiki ambacho ninajaribu kuzungumzia hapa ili kikusaidie mtumishi wa Mungu. Ukiwa na Biblia yako fungua katika Timotheo wa kwanza 2:5. Mimi niko pale. Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia inasema, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yani mwanadamu Kristo Yesu, aliyejitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wanadamu wote. Jambo hili lilishuhudiwa kwa wakati wake. Huyu ni mpatanishi wetu. Hili ni hekalu la Mungu, mwili wake, na sisi ni viungo vya huo mwili. Kwa hivyo mimi na wewe ni hekalu la Mungu. Hebu tuendelee kujifunza kuangalia katika Mathayo 12:6. Kuna kitu ambacho Biblia pia inatusaidia kuelewa. Mathayo 12:6, Biblia inatuambia hivi, 12:6, nawaambia wazi kwamba yeye aliye mkuu kuliko hekalu yupo hapa. Sasa tumeanza kuelewa kitu. Kristo aliye mkuu kuliko hekalu alikuja kwetu, yupo nasi. Kwa hivyo ndani yake tunapata kuunganika na Mungu, tunapata ibada kamili ambayo inakubalika ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiyo sehemu mpya ya kukutania na Mungu. Kristo anaketi wapi? Biblia inatuambia kwamba Kristo ni Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kristo yuko pamoja nasi. Tukihitaji sehemu yoyote kuzungumza naye, sio lazima tuwe katika jengo kama hili. Popote ulipo, uwe kazini, uwe sehemu yoyote, unaweza ukazungumza na yeye. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia katika Mathayo 12:6, nawaambia wazi kwamba yeye aliye mkuu kuliko hekalu yupo hapa. Nataka nikueleze kitu ambacho pia aliongezea kwa kusema. Akasema, kama mngelikuwa mmejua maana ya maneno haya, ninataka rehema wala si dhabihu, msinge walaumu watu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tena kuna kitu ametuongezea pale, sio tu hekalu, mkuu kuliko hekalu, pia ni Bwana wa Sabato. Kwa hivyo hatufai kumlaumu mtu yeyote, awe Jumapili kazini, awe sehemu yoyote, bora anachokifanya kiwe kinampendeza Mungu. Asimwibie bosi wake, asiongee maneno mabaya kumuhusu mwingine, awe tu anatenda yaliyo halisi sehemu yoyote, siku yoyote. Basi siku yoyote ni Sabato, kila siku, masaa 24, kila wakati uwe kwenye ibada. Chochote unachokifanya, hiyo ndio inaitwa ibada. Biblia imetuambia vizuri kabisa ya kwamba tuko na yule ambaye ni mkuu kuliko hekalu, Kristo Yesu. Je, tuwe ndani ya hekalu au tuwe ndani yake? Ametuambia katika Yohana 15 ya kwamba kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu. Hajatuambia tuketi hapa, ametuambia tukae ndani mwake. Na sio kwamba tunakataza kuhusu majengo haya, lakini kila ambacho kinafanyika kule ndani ndicho kinatuambia, kinatushawishi tuwaambie ya kwamba ni afadhali uwe ndani ya Yesu Kristo kuliko kuwa ndani ya dini. Maana dini haiwezi kumkomboa mtu, dini haiwezi kumuokoa mtu. Kinachoweza tu kutuokoa ni Yesu Kristo ambaye yuko nasi, anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Hebu nikusomee maandiko ninapomalizia. Yohana 4:21. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo alituambia pale. Yohana 4:21. Biblia inasema hivi katika Yesu akamjibu yule mwanamke, mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo anatuambia hapa ya kwamba siku zinakuja. Alikuwa anaongea kuhusu siku ya kufa kwake, na atakapofufuka anafufuka kama hekalu jipya.
Hekalu jipya, sehemu mpya ya kukutania na Mungu ndani ya Kristo Yesu. Yesu anamwambia huyu mwanamke ya kwamba siku zinakuja ambapo hamtaniabudu katika milima wala kuabudu katika majengo. Waabudu halisi, wanaoabudu halisi wa kweli sasa wataabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo ndani mwetu kuna sehemu ya kukutania na Mungu. Ndani mwetu Kristo yuko anaketi pale patakatifu pa patakatifu ndani mwetu. Kuna kitu ambacho nataka nimalize nacho. Ni kuhusu siku ya Sabato ambayo watu wengi, kila watu, kila dini iko na siku yake ya Sabato. Lakini nataka nikuambie kwamba katika Mathayo tumesoma, Biblia inatuambia kwamba tusiwalaumu watu au tusiwawekee watu hatia ya kwamba wameenda siku hii katika ibada na hawako kama nyinyi. Hapana. Kristo Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo wakati wowote, sehemu yoyote, yuko nasi, anaitwa Emanueli, yuko ndani mwetu, anatenda kazi ndani mwetu siku zote kupitia Roho Mtakatifu. Sehemu yoyote, iwe kwa nyumba ya mtu, kutaneni pale, iwe sehemu yoyote, tukikutana, bora tu vipawa vya Roho Mtakatifu vifanye kazi, tumeukamilisha mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akaponya mtu siku ya Sabato. Mafarisayo wakawa na shida sana na yeye. Lakini kusema ukweli, akaweza kuquote sehemu fulani ambapo Daudi alitoa mikate yake akawapa watu, mikate ambayo ilikuwa inastahili makuhani peke yake. Na akawauliza, je, Daudi alifanya jambo sahihi? Kwa hivyo sisi tunaishi katika siku na nafasi au wakati ambao tumeweza kushushwa mizigo. Yesu alichukua mizigo yetu ya majengo, akachukua akajiwekea yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiyo jengo, sisi ni viungo vya hilo jengo. Makanisa, kanisa ni mimi na wewe. Mungu akubariki sana. Tutazidi kunena mengi na tutazidi kujifunza mengi kadri tutakavyopewa uzima na Mungu na Roho wa Mungu atakavyotenda kazi ndani mwetu, tutakavyoendelea kukutana tena mahali hapa hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie uhai na baraka zake. Amen, amen.
Niwezeshe Bwana.